Ukiona unaenda sehemu alafu watu wanakuambia, "Hii ulikuwa wapi?" Yaani unaonekana kama ulikuwa umesafiri. Kwa hiyo unatokea hivi, watu wanashangaa, "Uli upo?" Ha! Wakati upo. Wangapi ishatokea haya? Bas. Yaani watu wanakuambia ulikuwa wapi wakati upo. Yaani upo hapo hapo, eneo hilo hilo, mkoa huo huo, wilaya hiyo hiyo, tarafa hiyo hiyo, kijiji hicho hicho, lakini wanakuambia ulikuwa wapi? Mimi tukajua bwana umesafiri bwana. Yaani kuna kazi fulani ambayo najua unaiweza. Kwa nikawa na sasa tayari upo chini ya kaburi. Linachukuliwa jina kaka, sawa? Likishachukuliwa jina inatafutwa sanda. Sanda hii ya maiti, sanda. Then linachukuliwa jina kwenye karatasi, anatengenezwa mdoli mithili ya mwanadamu, alafu linazungushwa lile jina kwenye ule mdoli. Kuna vikabati vijeneza vidogo vinauzwa Manzese pa, vidogo kama mkono hivi, vya kazi hivi. Wewe si unaenda kuchukua makubwa yale, wenzao wanaenda kuvichukua vidogo vya kazi. Then unachukuliwa unawekwa mle, wanafunga na misumari kabisa kama msiba, alafu wanakwenda kaburini, wanasema huyu fulani jina lake liwe hapa. Hasa wakati huu wa siasa, nataka kuwa mheshimiwa hivi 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 hivi, mheshimiwa hivi hivi. Ukipewa kanuni za kuwa kiongozi unaogopa, baki hapo hapo.